Wanabunge oye! Nimesikia ndugu yangu hapa amesema oh, haja gari yake amepaki wapi? Jina naitwa Jenerali Dikidiki ama KDF. Mimi nataka niwaambie hivi ya kwamba kabla niingie kwa mada. Sasa hatuangalii gari. Hatuangalii hizi 500 zenye Zakayo anaenda kiacha huko Nyanza. Sasa tunaangalia mtu ambaye atatengeneza future yetu. Ni ukweli, sasa lazima tuongee ukweli. Hatuangalii ile dhao moja unapewa. Hatuangalii kale kitu kadogo, zile project anaacha na hazimalizwi. Sisi tunataka ule mtu mwenye sasa anajua kuimplement mambo. Hivyo tunataka sasa hii. Jambo la niingilie AU. Siasa ya AU ifanywe hapa Kenya. Siasa ya AU ifanywe State House. Siasa ya AU ifanywe hapa. My friend. Hii mambo si venye mnafikiria. Na mimi nawaambia kusema ukweli, mkitaka kusikia vibaya msikie. Raila anaenda kurudi hapa hapa Kenya, hapa hapa. Hiyo kitu sio rahisi bwana. Hiyo kitu sio rahisi. Anashindana na Wajibuti. Mmesikia Wajibuti so far anaongoza endorsement. Mimi nawaambia hata huyu Museveni amekuja hapa Kenya, hata pigia Raila Amolo Odinga kura. Jambo la pili, nataka niingie ile mada ingine mlikuwa mnasema mbona watu wapendangi kupigia Raila kura na Raila akishaingia kwa serikali mnaanza kusema ati wamewasaliti. Raila kwani kuna serikali ashaikosa? Raila anakuwa kwa serikali kila wakati. Raila hajaikosa kuwa kwa serikali. Ya Kibaki Raila alikuwa ndani. Ya Uhuru Raila amekuwa ndani. Ya yote amekuwa ndani. Na Raila ikiti ya president huwa hataki. Kuna kitu ndo Kamagera. Kamagera ni ule driver uchukua squad anafikisha mahali. Huyo mtu atakangi kuandikwa permanent. Kazi yake anataka kuchukua gari afikishe place, alafu hivyo tu. Akitiwa kazi anakataa. Huyo ndio Raila. Raila ni broker, hapendi president. 22 na machinery zote za government. Raila angeweza. Raila bwana 20. So mambo ya Raila tafadhali wacha kusema oh, Raila ni msaliti na amesaliti wa Kenya. Amesaliti hao majenzi. Wote ambao walikuwa na nia njema ya kubadilisha uchumi. Ni Gen Z mgani ameingia pale kwa ile cabinet secretary? Raila amepropose akaingia. Ni nani? Niwaulize wale watu wenye Raila wamekuwa wakikufa wakiandamana kwa sababu ya Raila. Ni mgani amekuwa compensated? Hakuna. Kitu moja, acha niwaambie kitu moja. Wazimu akiwa kwenyu ni aibu. Lakini wazimu akiwa kwa wenyewe anakuentertain. Ni kwa sababu wewe hujakufiwa na mtu ameenda kwa maandamano kwa sababu ya Raila, wewe unadhani Raila ako sawa, ako sawa. Tuache bwana, wacha tuongee ukweli. Na saa hii tunaangalia 2027. Na nimesikia jana Junet Mohamed akisema yeye ndio official opposition leader. Junet Mohamed ni nani Kenya? Junet ako na chama yake. Junet bila Raila hayuko. Hata atengeneze chama yake basi Junet aende asimame MCA. Uniambie kama Junet atapita. Kalonzo ako na MP zaidi ya 26. Na Kalonzo mwenyewe 2022 hakuwa kwa race. Nimesikia mkisema ati Kalonzo anabebangwa na baba. Kalonzo hakuwa kwa race, hakuwa na kitu yote alikuwa anaitisha. Lakini Kalonzo alimanage kuja na ma MP 26. Watu wa ODM wanaogopa Raila kutosimama kwa sababu wanaona hawatapata kiti. Basi Kalonzo ni strong basi. Ama ni aje? Tuongee tu ukweli. Sasa tuache kushinda tukidanganyana tukisema oh, oh, oh. Tuongee vitu za kweli. So sisi pale juu tunaangalia Kalonzo na atakuja hapa. Na atakuja hapa. Nimesikia ndugu yangu hapa akisema ako kwa serikali. Yule Aisha Jumwa akisema oh, Kalonzo akuja ongee mambo na mashamba. Na mimi nataka nimuulize yeye hata anasema ako ndani ya serikali. Kwani hiyo serikali iongee kitu? Hiyo tu ndio kitu tunaweza muuliza tu. Yes, Kalonzo, hizo ni jambo, hayo ni mambo ambayo Kalonzo pia anakuja kuongelea akikuja Coast. So saa hiyo kati ya kupewa shilingi 5, shilingi 100 imeisha. Sasa tuangalie future yetu, tuangalie watoto wetu wenye wako na makaratasi, tuangalie generation inakuja, na kama si hivyo 2027 kuna ID za watu tutaficha. Hawa vijana si ndio tunasongeanga wazee kupiga kura. My friend, 2027 hakuna kusongea mtu aende akapige kura. Tutakuwa wa kwanza. Na sasa ukiingia kwa mitandao utajua kijana number 1. Hii siasa ya ukabila, hii siasa ya kitambo, hii siasa ya primitive imeisha. Mtu yetu imeisha. Sasa tunaangalia, ingia sasa Twitter uangalie watu. Hata sasa hakuna mtu anayekusikia mambo na Raila yu. Wewe uko hapo ukisema Raila atapita, Raila atapita.
Ile KCC alitandika carpet mapema, ndio mnaanza saa hii. My friend, saa hii sio kurahisi. Asanteni sana.
Asante sana.